Uhali gani mtazamaji wa Fahari Media, karibu katika safari ya maisha Charles Hilary, Radio Tanzania hadi Ikulu Zanzibar. Ambatana nami mpaka mwisho wa biography hii. Jina langu ni Jacqueline Innocent. Miezi mitatu iliyopita ilikuwa ni Disemba 30, 2021. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi alimteua Charles Hilary kuwa mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Ikulu. Mambo mengi yanaweza kuandikwa kuhusu mkongwe huyu mwenye uwezo wa zaidi ya miaka 36 katika tasnia ya habari, akiwa amefanya kazi katika vyombo mbalimbali vya ndani na nje ya nchi. Na kuangazia kwa uchache yanayomhusu Charles, alizaliwa Zanzibar miaka 62 iliyopita, eneo la Jang'ombe. Mwaka 1968 alihamia jijini Dar es Salaam na kujiunga na shule ya msingi ya Ilala Mchikichini. Alijiunga na Radio Tanzania mwaka 1981 na kukitumikia chombo hicho cha umma hadi mwaka 1994 alipojiunga na kituo binafsi cha Radio One Stereo kinachomilikiwa na IPP. Mwaka 2003 aliondoka nchini na kujiunga na Radio Deutsche Welle nchini Ujerumani, na miaka mitatu baadaye alijiunga na shirika la utangazaji la Uingereza BBC akiwa idhaa ya Kiswahili. Mwaka 2015 alirejesha mpira kwa kipa baada ya kuamua kurejea nchini na kujiunga Azam Media. Alieleza sababu za kuondoka BBC kurejea nchini kuwa ni umakini wa wamiliki wa zama wa vyombo vya habari. Miongoni mwa rekodi zake na kwamba yeye ndiye Mtanzania wa kwanza kutangaza kwa Kiswahili mechi za fainali za Kombe la Dunia mwaka 2010 akiwa uwanjani. Redio nyingi ziliwahi kutangaza fainali hizo kwa Kiswahili, lakini zote zilifanya hivyo kwa kuangalia mechi hizo kwenye runinga na sio kutokea uwanjani. Anakumbukwa sana kwa uhodari wake wa kutangaza mpira na kipindi cha Charanga Time kilichomzidishia umaarufu akiwa Radio One Stereo. Pamoja na mambo mengine yaliyowahi kumsibu, aliwahi kunusurika kuuawa kwa risasi mwaka 1964. Siku moja baada ya mapinduzi ya Zanzibar yaliyouondoa utawala wa Sultani, Charles alikutwa na tukio hilo Januari 13 wakati akiwa na umri wa miaka 5. Lakini leo Charles Hilary ni mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Ikulu. Usikose kusubscribe na kucomment katika Fahari Media. Jina langu ni Jacqueline Innocent.